Imekuja katika hadithi Mtume swalla sallam akimaliza kuswali, kuna watu wawili swala ya alfajiri huondoka. Ukimaliza Mtume alishakupiga salamu, salamu alaykum warahmatullah, salamu alaykum warahmatullah, wale huondoka. Mtume huwahisi wale watu wawili wakiondoka, likawa la mkera lile, akasema mabalu thnani, hebu nipeni habari ya hawa watu wawili, kwa nini wenzao wanakaa hapa wakaleta dua mpaka jua likatoka, wao wakimaliza kuswali wakaondoka? Na kwa wao wanajua kwamba mimi nataka mtu akimaliza kuswali abakie. Wale wakapelekewa habari, mmoja akaja kwamba ya Rasulullah, mimi jirani yangu ni Myahudi na nyumbani kwake kuna mtende, mtende uko kwake, lakini umelalia kwenye boma langu, na siku hizi siku za tende kuiva. Sasa usiku zile tende ziloiva zote zaangukia kwangu, na mimi nina watoto wadogo, nikichelewa hapa msikitini wale watoto watainuka watazila zile tende, na zile tende si zangu, za jirani yangu Myahudi. Sikiliza, leo sisi tuwaletea watoto wetu, ambia leo mmepata zare huko. Tusicheke, ndio hali tulio. Angalia, mtu aogopa watoto wadogo ambao sote twajua watoto wadogo rufia alqalam anhum, hawana madhambi. Watoto wadogo, mtende wa Myahudi, lakini si haki yao. Sema mimi ya Rasulullah nakimbia kuziregesha zile tende kwenye upande wa Myahudi. Mtume akamwambia mithluka yu'dhar, mfano wako wewe una udhuru. Kama sababu ni hiyo, atanguliza lile kuacha ile amri ilikuwa ya Mtume swalla sallam, nyinyi kaeni. Yeye amejikretia yeye mwenyewe. Mtume anamwambia tukae, lakini anaona hili ni muhimu. Na ndio hapa mimi nina ujumbe nataka kutuma mwisho, namalizia huu mtu wa pili ni tume huu ujumbe. Haya, na wewe wa pili asema ya Rasulullah, mimi nikimaliza kuswali mke wangu haunisubiri mimi, hichi kitambi changu ndio nguo yake ya kujifunika juu, sina nguo nyingine, hubidi mimi nikimbilie mimi kuswali, nikimaliza nikimbie na yeye awahi wakati nimpe hii nguo na yeye apate kuswali. Wale masahaba walivyoishi hali ngumu, hali ya dharubu, lakini walikosa nini na wao walimpata Mtume sallallahu alaihi wasallam?